Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala nabiyil Mustafa sayyidina wa habibana Muhammad shurafa wa ala alihi wa sahabihi ajmain wa ba'du. Ndugu zanguni Waislamu na ndugu zetu katika binadamu, kwanza nachukua fursa hii ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, ambapo yeye ndio muweza wa kila jambo, na pia tunamshukuru kiongozi wa umma mtukufu wa daraja ambaye ni Bwana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karibuni tena katika chaneli yetu hii ya Umar Hud TV. Tunaendelea na mada zetu mbalimbali, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala nataka leo tuangalie tiba. Nataka leo tuanze sasa kuchambua katika tiba za maradhi mbalimbali. Kwa insha Allah taala, hii ndo episodi ya kwanza kabisa. Hii ndo episode 1, na tutakuweko tunaendelea kutoa baadhi ya episodi tukielezea maradhi na dawa yake kulingana na mafunzo ya Bwana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo karibuni nyote, na kama wewe ndo mara ya kwanza kuingia katika chaneli yangu hii au ndo mara ya kwanza kukutana na video yangu hii, basi nakusihi na kuomba kwa ikramu yako, kwa upendo wako, insha Allahu taala, sisi tunahitaji support kutoka kwenu. Usisahau kusubscribe channel hii na usisahau kucomment, na ikiwezekana insha Allah, ili wengine wafaidike, basi naomba ushare insha Allah. Karibuni sana katika Umar Hud TV. Tunaanza rasmi kuelezea maradhi mbalimbali na pia tunataka kuelezea na tiba zake kulingana na utaratibu ambao uliletwa na Bwana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biidhnillahi tabaraka wa taala, katika sehemu hii ya kwanza nataka leo nizungumzie tiba ya maumivu yote, yani tiba ya maumivu yote. Kwa insha Allah taala nataka uungane nami kuanzia mwanzo hadi tamati insha Allah, na naimani ukifuatilia hivi vizuri inavyotakiwa, basi utasaidika na utafaidika kwa darasa zetu hizi. Kwa insha Allah taala, karibuni. Kwanza nitanukuu hadithi muhimu sana ambapo Imam Suyuti ameeleza katika kitabu cha tiba, kwa sababu Imam Suyuti kama tunavyoelewa ni mwanachuoni mkubwa ambaye ameandika vitabu vingi vya tiba, na naye pia amenukuu kutoka kwa baadhi ya maswahaba na pia kutoka kwa Bwana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa insha Allah taala nataka tuangalie tiba ya maumivu yote. Inaeleza katika hadithi kwamba ilaji li jami'il alam, tiba ya maumivu yote. Pengine unaumwa na kichwa, pengine unaumwa na mikono, pengine kuumwa na miguu, kuumwa na kila aina ya maumivu yale. Sasa tiba yake ni hii hapa ambayo nakwenda kuelezea, tiba ya maumivu yote kulingana na hadithi ambapo Imam Suyuti ametuelezea katika kitabu chake, anasema tiba ya maumivu yote wahia, nayo ni hii hapa ambayo tunakwenda kuiangalia. Ruqyatul jamii al-alam, ruqya ya maumivu yote au tiba ya maumivu yote. Qala radiyallahu ta'ala anhu, amesema radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Hajamtaja jina kwamba ni sahaba yupi, lakini amesema kwamba amesema radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Anasemaje huyo? Anasema taakhudu ala barakatillahi ta'ala shay'an min zaiti tayyib, anasema chukua kwa baraka za Mwenyezi Mungu chochote kutokana na mafuta mazuri, mafuta yoyote yale mazuri, anasema uchukue. Kwa mfano mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni ni mafuta mazuri sana na ni mazuri katika kufanya matumizi mbalimbali, na watu wengi wanajua, kwa kizungu yanaitwa olive oil. Kwa hiyo unaweza ukachukua mafuta kama ya zaituni, ambapo si lazima zaituni, lakini mimi sana sana napendelea zaituni kwa sababu ni mafuta ambayo yana mambo mengi sana na yana faida kubwa sana. Kwa hiyo nasema chukua kwa baraka za Mwenyezi Mungu chochote kutokana na mafuta yaliyo mazuri. Alafu pia anaendelea anasema wayaj'al fi inai, na kisha uyaweke kwenye chombo nadhifu, chombo kisafi. Kwa hiyo ukishachukua yale mafuta mazuri, lakini yanatokana na chochote kile, lakini hakisha mafuta ni mazuri, yanapendeza. Baada ya kuyachukua yale mafuta, yaweke kwenye chombo kisafi. Chombo kile kisafi unakiwekea mafuta. Thumma yaqra alayhi, Kisha usome ndani ya hicho chombo ambacho kina mafuta ndani Suratul Ikhlasi. Soma Suratul Ikhlasi ndani ya hicho chombo ambacho kina mafuta tuliyotaja hapo awali. Wa muadataini, na unasoma muadataini, sura mbili hizi, Suratul Nas na Falaq. Unasoma hizi sura mbili ndani ya chombo hicho. Wa khatimatu Suratul Tauba, na pia utasoma mwisho wa Suratul Tauba. Suratul Tauba mwisho wake utasomea hayo mafuta ambayo umeweka kwenye kile chombo. Alafu pia wanunazzilu min alquran, ile aya ambayo inazungumzia kwamba hakika sisi tumeteremsha Quran ili iwe ni pozo, ili iwe ni shifa, nayo utaisoma pia. Inaendelea ikisema wa khatimatu Suratul Hashr, na pia utasoma na mwisho wa Suratul Hashr, ile Suratul Hashr, mwisho wa Suratul Hashr ambayo inaanza lau anzalna hadha alqur'ana ala jabali, utaisoma ile aya kuanzia pale mpaka mwisho wa Suratul Hashr. Yaqra dhalika sab'a, anasema soma hivyo, soma hivyo mara saba. Yani ile Suratul Ikhlas usome mara saba, Nas na Falaq mara saba, wanunazzilu min alquran ile nayo mara saba, mwisho wa Surati Tauba nayo mara saba, mwisho wa Suratul Hashr nayo mara saba. Kwa hiyo zote hizo unatakiwa uzisome mara saba. Na pia wahuwa yuharriku biudi, na pia uchome na udi. Yani wakati unasoma umeshikilia kile chombo ambacho umeweka mafuta mazuri, kutokana na mafuta yote yale, lakini yawe ni mazuri, umeshikilia, alafu baadaye unaweka na udi unachoma. Alafu wakati umechoma ule udi, wakati udi unaendelea kuchoma, wakati ule ule unasoma hizo sura sasa ambazo nimekutajia hapo mwanzo. Kwa hiyo anasema thumma yasta'mal fil badani alil, thumma yasta'malu fil badani alil, kisha atayatumia katika mwili wa mgonjwa. Haya mafuta atatumia katika mwili wake huyo mgonjwa. Anaendelea akisema wayadahinu jamia, na kisha baada ya kufanya hivyo atajipaka haya mafuta yote, haya mafuta atajipaka yote katika mwili wake. Kama ni kichwa atajipaka kwenye kichwa, na pia anaweza akapaka mwili wote kwa ufupi, anaweza akapaka mwili wote, kwenye kichwa, kwenye mikono, kwenye kila eneo la mwili wako. Baada ya haya anasema mujarrab, anasema hivi ni mujarrab. Kwa hiyo haina shaka ukifanya hivi ambavyo umeelekezwa, bila ya shaka utakuwa ni mwenye kupona maumivu hayo ya aina yoyote yale. Kwa hiyo insha Allah taala, nafikiri wale waliosikiliza kwa makini wameelewa ni kwamba hii ni tiba ya maumivu yote.
Umar Hud TV, kauli njema ni ya kwetu,